Na Matha akamuuliza, na mtoto akasema yeye hana shida yoyote, hata hana mimba. First step yenye mimi nilichukua, vile mtoto alikuwa amekataa, akakatasha madhe, mimi nikachukua step ya kwanza nikamwambia tutaenda na wewe hospitali tuende tupime. Nikachukua shemeji yangu nikamweka kwa pikipiki, nikaenda mpaka kwa kliniki yenye iko karibu na iko hapa Sigalagala, na tukapima. Nikapata kweli mtoto ako na mimba ya miezi 2. Nilishangaa sana. Mtoto yangu mwenye alikuwa anafanya class 8 amepata mimba na inatakana aende form 1. Na nikatoka huko nikakuja hapa nikaambia madhe, uliza mtoto nani alimpea mimba. Na mtoto akasema alikuwa askari wa Ikolomani anaitwa Victor. Nikatulia. Asubuhi niliamka mimi mwenyewe na hakuna mtu mwenye alinipeleka mahali. Nikaenda mpaka Malinya police post hapo hapo kwa headquarter. Nikaenda kuona OCPT mwenyewe. Tukaongea na yeye na mtoto. Mtoto akasema yake, akamaliza akaandikisha, nikatoka huko. Lakini waliniuliza barua ya hospitali ya serikali, sikuwa nayo. Nikaenda nikakuja nikalala, nikakuja kutafuta barua siku yenye ilifuata. Nikarudisha kwa OCPT hiyo barua yenye walinipea hospitali. Wakachukua wakasoma, nikaandikisha statement vile mimi nilikuwa nimeisikia na nikatoka huko. So kitu yenye nilikuwa naulizia, waliniambia inatakana mtoto azae ndio waende DNA Kisumu ndio tupate majibu. Niko na uchungu sana. Mtu mwenye anatulinda anatufanyia madhambi.
Nilikuwa nimetumwa Mseno nipeleke ndizi na shosho yangu, alafu hiyo polisi akaniita aende anitume. Nikamwambia unataka kunituma wapi? Akaniambia niingie kwa nyumba, akafungua mlango, akaniambia niingie ndani. Nilipoingia ndani, akanifungia ndani, akanirusha kwa kitanda, akanirape. Nilikuwa nimemuuzia ndizi mara ya kwanza, ndio akaniita anataka kunituma, akaniingiza kwa nyumba, akanifungia ndani.
Tunataka tuone serikali ikichukulia haya maneno umuhimu na sheria ichukue mkondo wake. Tuone huyu askari akichukuliwa hatua haraka, kwa sababu yeye amekuwa pia na tabia, akishafanya hivyo anaenda kutishia wale wana wazazi maisha. Sasa wanaokopa, wengine wameogopa kuongea kwa sababu yeye anaambia, anawatishia maisha, na watu wa reserve wanaogopa. Nataka kuchukua nafasi hii pia niulize waziri wa elimu ya kwamba tabia hii imefanyika, tunataka kumuona akitokezea. Tunataka Inspector General wetu wa polisi Hilary Mutyambai, chukua hii maneno binafsi. Tunataka kuona kitendo kama hii ikiwa inachukuliwa hatua ya haraka, kwa sababu hakuna haja mtuletee maofisa ambao pia nao watachukua maisha ya watoto wale tunatakiwa watakiwa wanachunga kwa kuharibia maisha. Dio senda huyu askari wako, maneno imeripotiwa Malinya Police Station, maneno imeenda mpaka Shibwe Clinic, na majibu inakuwa wacha mtoto abebe mimba azae ndio wataenda DNA. Sasa imekuwa ni kitu ya kawaida, si kwa sisi, si kawaida. Tunataka kuona action. Hakuna mahali tutasimama mpaka tuone ya kwamba watoto wetu wako protected kutoka kwa maofisa kama hawa. OCPD, chukua huyu mtu kwanza, toa. County Commissioner wa Kakamega, Chukua huyo mtu atoke Ikolomani aende mahali pengine. Huyu mtu anafaa awe asipate nafasi ya kukua na watoto karibu, watoto wa kike.
Was alleged that the girl was 2 months pregnant. The case is being investigated by DCI of Kakamega South Sub-County, and after the investigation, the respective course of action will be taken. But as per now, that's the position. If evidence at hand will point to that direction, will be arrested and taken to court. So as per now, the case is still under investigation. And then the public will be informed of the necessary action to be taken, going by the results of the investigation.